Karibuni, karibuni sana katika draw ya Azam Sports Federation Cup. Mimi ambaye kuwa kiongozi wa draw hii anaitwa Aaron Nyanda, lakini na wageni hapa kuna Said Sheikh Skadi, nafikiri wengi mnafahamu ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans pia na timu ya taifa. Lakini kulia kwangu nina refa mashuhuri, refa mzoefu Nasoro Abdul, nafikiri wengi mnaweza kuwa mnakumbuka na mlimuona akiwa anapiga filimbi wanasema. Lakini pia niko na msaidizi katika hii ambaye ni Gabriel Johnson ambaye tutashirikiana naye kuhakikisha tunakwenda live na mnapata kile ambacho tunakitarajia. Okay, hapo mbele yangu mkiangalia mtaona kuna poti moja, kuna poti mbili, kuna poti tatu, lakini kuna X and Y. Hii yote ni sehemu ambayo itatusaidia ili kujua nani atacheza na nani na lini na wapi. Kwa hiyo hivi vyote vitajulikana hapa. Ukiangalia poti namba moja, hapo kuna timu za ligi kuu, lakini poti namba mbili, namba tatu, hizi ni timu za daraja la kwanza, timu za daraja la pili na kwa wale mabingwa wa mikoa. Lakini pia kuna X na Y ili kuweza kujua home and away, ili tuweze kujua tutachezaje mashindano yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana na draw yetu inaenda kuanza moja kwa moja. Sasa niwasogeze karibu wataalamu wetu ambao watachezesha draw. Kwa kwanza moja kwa moja, ndugu yangu Said Swed Stadi, ungeweza kuchagua timu. Yes, unafungua na kuonesha ni timu gani ambayo umeweza kuichagua. Weka kikopo chako chini hapo then uoneshe. Yes. Ukiangalia hapo ni Fountain Gate ya Dodoma, ndiyo timu ambayo ameipata. Kwa hiyo sasa tunaenda kwa ndugu yangu Nasoro Abduli tuweze kujua Fountain Gate atacheza na nani. Kwa hiyo ngoja achague. Yes, tuone Fountain Gate atacheza na nani. Fountain Gate atacheza na Rhino Rangers ya Tabora. Sasa tumeshajua Fountain Gate atacheza na Rhino Rangers ya Tabora. Sasa Gabi tusaidie kuchukua X and Y ili ndugu Abdul aweze kukoroga na kuweza kuchanganya na kujua nani atakayekuwa nyumbani. Kwa hiyo yes. Yes, Y ina maana Rhino Rangers ndio atakuwa nyumbani. Kwa hiyo Rhino Rangers atakuwa nyumbani na Fountain Gate atatakiwa kusafiri kuelekea Tabora. Yeah, tuendelee tena ndugu yangu Said Sweksa. Itezi FC kutoka Mbeya. Sasa tuangalie Itezi FC kutoka Mbeya atacheza na nani ndugu yangu Nasoro Abduli? Itezi FC ya Itezi FC atacheza Itezi FC, naomba ugeuze vizuri. Itezi FC atacheza na Transcamp kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaangalia sasa, ndugu yangu Gabriel, tunaye tuweze kujua nani yuko nyumbani na nani yuko ugenini. Yes. Yes, kwa hiyo tumesema ni Itezi FC na Transcamp. Kwa hiyo Transcamp watakuwa nyumbani. Kwa hiyo Transcamp watakuwa nyumbani, Itezi atatakiwa kusafiri kwenda kucheza na Transcamp. Tuendelee. Yes, Mirambo FC ya Tabora itacheza na Mirambo FC ya Tabora. Mirambo FC ya Tabora itacheza Mirambo FC ya Tabora itacheza na Mbuni FC ya Arusha. Kwa hiyo Gabi, tuangalie kati ya Mirambo FC na Mbuni ya Arusha nani atakuwa nyumbani. Mirambo FC na Mbuni. Yes, Mirambo FC watakuwa nyumbani wakicheza na Mbuni ya Arusha. Naomba tuendelee.
Friends Rangers kutoka Dar es Salaam wenyewe watacheza na Friends Rangers kutoka Dar es Salaam wenyewe watacheza na Eagle Star ya Dar es Salaam. Okay, kwa hiyo tuangalie hao wote wawili nani atakuwa nyumbani. Friends Rangers Dar es Salaam na Eagle Star ya Dar es Salaam. Friends Rangers na Eagle Star ya Dar es Salaam. Yes, Eagle Star ya Dar es Salaam itakuwa nyumbani ikicheza na Friends Rangers. Tuendelee ndugu yangu Said Sheikh. Kipingwe FC ya Iringa itacheza, yes, Kipingwe FC ya Iringa itacheza na Kasulu Lady Star ya Kigoma. Kwa hiyo tuangalie kati ya Kipingwe na Kasulu nani atakuwa nyumbani. Kati ya Kipingwe na Kasulu nani atakuwa nyumbani? Yes, Kasulu itakuwa nyumbani ikicheza na Kipingwe. Kwa hiyo Kasulu watakuwa nyumbani. Arusha FC ya Arusha itacheza na Kiluvya FC ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuangalie kati ya FC Arusha na Kiluvya ya Dar es Salaam nani atakuwa nyumbani. Yes, Kiluvya ya Dar es Salaam, no, FC itakuwa nyumbani ikicheza na Kiluvya ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuendelee. Mbao FC ya Dar es Salaam, Mbao FC ya Mwanza itacheza na Njombe Mji ya Njombe. Mbao FC na Njombe Mji. Gabi tusaidie tujue kati ya Mbao FC na Njombe Mji nani atakuwa nyumbani. Njombe Mji atakuwa nyumbani akicheza na Mbao FC. Cosmopolitan ya Dar es Salaam itacheza na Tunduru Korosho. Cosmo itacheza na Tunduru Korosho. Sasa tujue kati ya Cosmo na Tunduru nani atakuwa nyumbani. Cosmo na Tunduru. Cosmo na Tunduru. Tunduru itakuwa nyumbani, kwa hiyo Cosmo atatakiwa kusafiri kwenda kucheza na Tunduru. Endelee. Yes, Mbeya Kwanza. Yes, Mbeya Kwanza wenyewe watacheza, Mbeya Kwanza watacheza na Mashujaa ya Kigoma. Sasa kati ya Mbeya Kwanza na Mashujaa tuangalie nani atakuwa nyumbani. Mbeya Kwanza na Mashujaa tuangalie nani atakuwa nyumbani. Mbeya Kwanza na Mashujaa, Mashujaa atakuwa nyumbani. Kwa hiyo Mashujaa atacheza nyumbani na Mbeya Kwanza. Yes, tunaendelea. Kwa Mdolo FC ya Tanga itacheza dhidi ya kwa Mdolo FC ya Tanga itacheza dhidi ya African Sports zote za Tanga. Kwa hiyo tuangalie kati ya kwa Mdolwa na African Sports nani atakuwa nyumbani. Yes, kwa Mdolwa watakuwa nyumbani wakicheza na African Sports. Endelea. Kitayose FC ya Tabora itacheza, yes, tuangalie Kitayose itacheza na nani? Kitayose FC, Kitayose watacheza na Kurugenzi ya Simiyu. Kitayose na Kurugenzi. Gabe tuangalie hapo Kitayose na Kurugenzi. Kitayose na Kurugenzi. Kitayose na Kurugenzi. Kurugenzi watakuwa nyumbani wakicheza na Kitayose. Amboni Stars ya Tanga, Amboni Stars ya Tanga itacheza, Amboni Stars ya Tanga itacheza na Sahare.
ya Kilimanjaro. Kwa hiyo tuangalie kati ya Amboni na Sahare, wapi watakuwa wako nyumbani. Amboni na Sahare. Sahare watakuwa nyumbani wakicheza na Amboni Stars. Tuendelee. Ken Gold FC ya Mbeya wenyewe watacheza Ken Gold FC ya Mbeya wenyewe watacheza na Chato Stars. Ken Gold watacheza na Chato Stars. Hebu tuangalie Ken Gold cheza na Chato Stars. Ken Gold na Chato Stars. Yes, Chato Stars watakuwa nyumbani wakicheza na Ken Gold ya Geita. Tuendelee. Alliance FC ya Mwanza wao watacheza Alliance FC ya Mwanza wao watacheza na African Lyon ya Dar es Salaam. Sasa tuangalie hapo Alliance FC na African Lyon. Yes, Alliance FC na African Lyon. Alliance FC na African Lyon. Tuangalie nani atakuwa nyumbani. Alliance FC na African Lyon. Yes, Alliance FC watakuwa nyumbani wakicheza na African Lyon. Kwa hiyo hizi zilizobaki sasa ni kati ya poti 2 na poti 3 dhidi ya poti 1. Poti 1 zitakuwa nyumbani na poti 2 na poti 3 hao wote watakuwa ugenini. Kwa hiyo sasa tuanze kuokota poti 1 tuweze kujua ni nani na nani. Namungo FC ya Lindi. Namungo FC ya Lindi itacheza dhidi ya Namungo FC ya Lindi itacheza na Green Warrior ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Namungo FC watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Green Warrior. Tuendelee. Ruvu Shooting ya Pwani. Hawa ndio wazee wa kupapasa. Yes, wazee wa kupapasa watacheza nyumbani dhidi ya Mlale FC kutoka Ruvuma. Kwa hiyo Ruvu Shooting watacheza na Mlale FC. Endelee. Coastal Union ya Tanga itakuwa nyumbani ikimkaribisha Coastal Union ya Tanga itakuwa nyumbani ikimkaribisha Stand United kutoka Shinyanga. Kwa hiyo Coastal Union itakuwa nyumbani ikimkaribisha Stand United kutoka Tanga. Dodoma Jiji kutoka Dodoma itakuwa nyumbani ikimkaribisha Dodoma Jiji kutoka Dodoma itakuwa nyumbani ikimkaribisha Hollywood FC kutoka Songwe. Kwa hiyo Dodoma Jiji watakuwa nyumbani wakikaribisha Hollywood FC kutoka Songwe. Naomba igeuze vizuri. Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar kutoka Morogoro watakuwa nyumbani wakimkaribisha Geita Gold. Kwa hiyo Geita Gold atasafiri mpaka kwenye mashamba ya Turiani huko akicheza na Singida. No, akicheza na Mtibwa Sugar. Sijui kwa nini nimependa kusema Singida. JKT Tanzania, yes, watakuwa nyumbani wakimkaribisha JKT Tanzania watakuwa nyumbani wakimkaribisha Magic Pressure kutoka Singida. Yes, Magic Pressure kutoka Singida atakuwa ugenini. Lakini pia naomba ugeuze vizuri. KMC FC kutoka Dar es Salaam watakuwa nyumbani wakimkaribisha KMC wakimkaribisha Lipuli FC kutoka Iringa.
ASFC kutoka Mbeya watakuwa nyumbani wakimkaribisha. Yes, tuangalie EF atakuwa nyumbani akimkaribisha Iringa United. Kwa hiyo Iringa United ataenda kucheza Mbarali. Biashara United kutoka Mara watakuwa nyumbani wakimkaribisha, tuone Biashara atakuwa anapambana nane na Pan African kutoka Dar es Salaam. Simba Sports Club ya Dar es Salaam itakuwa nyumbani ikipambana au ikimkaribisha Majimaji FC kutoka Ruvuma. Simba Sports Club watakuwa nyumbani wakimkaribisha Majimaji FC kutoka Ruvuma. Young Africans ya Dar es Salaam itakuwa nyumbani ikimkaribisha Young Africans watakuwa nyumbani wakimkaribisha Singida United. Tumeona juzi tu wamecheza mechi ya kirafiki, sasa wanakutana tena katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo zinaendelea tena. Umeona Young Africans akiwa mwenyeji wa Singida. Gwambina FC kutoka Mwanza, Misungwi huko, watakuwa nyumbani wakimkaribisha Usalama Sports Club kutoka Dodoma. Kwa hiyo Usalama tukiwa kusafiri kuelekea Misungwi. Mbeya City, Mbeya watakuwa nyumbani wakimkaribisha DTB FC kutoka Dar es Salaam. Hawa watu wa fedha. Yes. Azam Sports kutoka Dar es Salaam itakuwa nyumbani ikimkaribisha Azam Sports Club, watakuwa nyumbani wakimkaribisha Magereza FC ya Dar es Salaam. Azam Sports watakuwa nyumbani wakimkaribisha Magereza FC naye ya Dar es Salaam. Kagera Sugar, Kagera Sukari kutoka Kagera watakuwa nyumbani wakimkaribisha, yes, Kagera Sugar kutoka Kagera watakuwa nyumbani wakimkaribisha Pamba Football Club kutoka Mwanza, majirani. Kwa hiyo kitawaka kweli kweli. So tuendelee. Mwadui Football Club kutoka Shinyanga wao watakuwa nyumbani wakimkaribisha, hoja tuone Mwadui atakuwa na nani. Mwadui atakuwa nyumbani akimkaribisha Boma FC kutoka Mbeya. Kwa hiyo Mbeya hawa Boma watakiwa wasafiri mpaka kwenye migodi huko ili wakapambane na mechi yao. Tanzania Prisons kutoka Rukwa, Sumbawanga watakuwa nyumbani wakimkaribisha mwone mgeni wa wajerajera Mawenzi Marketing kutoka Morogoro atasafiri mpaka Sumbawanga kuwakabili Prison Tanzania. Na mwisho kabisa kwa kumalizia, Polisi Tanzania yeye atakuwa nyumbani akipepetana na Ndanda FC kutoka Mtwara. Kwa hiyo draw yetu kama mlivyoona ndio tumeimaliza, na sasa tumeshajua nani atacheza na nani na nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini. Kwa hiyo nipende kuwashukuru tulioshirikiana nao, ndugu yangu, kaka yangu Said Swed Skad, huyu ni mchezaji wenyewe wanasema unajiita ni wananchi. Yes, alicheza hiyo timu ya wananchi, lakini pia niko na refari mkongwe Nasoro Mduni. Yes, na ni refari wa kimataifa Mstaafu. Kwa hiyo tunaweza kupata madini mengi sana kutoka kwake na wengi walishamshuhudia akipiga kipenga. Lakini pia niko na Gabriel Johnson, huyu ni msanifu, yes, kurasa wa Tanzania Football Federation. Yeah, tulikuwa naye tukishirikiana hapa na waandishi wa habari na watu wote wa Tanzania ambao mlikuwa mkitizama draw hii, tunawashukuru sana, lakini pia tunaambia mambo ndio yameanza na ile hatua ambayo tulikuwa tukitarajia sasa imefikiwa. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri vilabu waende kupambana na kuhakikisha tunapata mshindi ambaye ataweza kutuwakilisha vyema kimataifa. Kwa hiyo niwatakie mchana mwema na niwaage kwa elimu.